Katika juhudi za kuhakikisha kuwa sekta ya utalii inaboreka na kunawiri zaidi nchini Kenya, hasa ikizingatiwa kuwa ni nguzo muhimu ya kipato cha kitaifa, Rais William Ruto leo hii amepokea meli aina ya MS Norwegian Dawn iliyowasili katika bandari ya Mombasa na watalii zaidi ya 2,000, wengi wao wakiwasili nchini kwa ajili ya kujivinjari na kutembelea mbuga za wanyama, akidokezea jitihada za kupanua miundombinu kwa ajili ya kuwavutia watalii zaidi.
I'm very happy this morning to receive this Norwegian Dawn that has docked in the city of Mombasa as we expand our tourism product. We are estimating that that number is going to grow this year. Already, as has been said, there will be eight other cruise ships that will be docking in Mombasa. We expect the numbers to rise as Kenya becomes a safe destination, an interesting destination, and magical Kenya continues to attract more people to visit our country. We are working with stakeholders to ensure that we expand our tourism product so that we can attract more people, create more opportunities.
Rais Ruto akisema kuwa kipato cha watalii nchini kinaendelea kuongezeka. Mwaka jana sekta hiyo ikiingiza takriban bilioni 450 huku nambari yao pia ikizidi kuongezeka. Lengo la serikali likiwa ni kuwekeza mazingira bora kufikisha watalii zaidi ya milioni 5 ifikiapo mwaka 2027.
Our tourism numbers are on the upward trajectory. Last year, we had 2 million tourists visiting us from abroad. This year, that number, the year before, 2024, the numbers went up to 2.4 million. Our every intention and plan is to increase that tourism numbers to 5 million by 2027. The revenues that are coming from the tourism sector are also increasing. In fact, last year, we increased our tourism revenues to 450 billion shillings, an increase of almost 80 billion shillings that continues to spur the economy of our region.
Aidha, rai kuu kwa Wizara ya Afya, sekta ya kibinafsi na washikadau mbalimbali ni kuboresha miundo msingi, huduma zao kwa watalii na pia kutoa mafunzo kwa wahusika, lengo likiwa ni kuwaridhisha wanaosafiri nchini.
I want to tell the private sector to expand their footprint on making sure that our visitors, as we grow the numbers, we must also be growing the facilities and enhancing our very able hospitality industry workers, making sure that we enhance our training and so that we can serve our guests better. There are opportunities as we increase the number of tourists coming to Kenya. There are opportunities in providing hospitality facilities from beaches, beach hotels, to other tourist facilities, making sure that we have resorts.
Rais pia amesema kuwa atarahisishia watalii wanaosafiri kwa kuwatolea vikwazo vingi vya kupata idhini kabla ya kuingia nchini. Fredrick Wambua, Undugu TV.